Norbert Leon, wajumbe wenzangu wa bodi, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, ofisa mtendaji mkuu wa Mobiad ndugu yangu Rumisho, wadhamini wetu, maofisa mbalimbali wa klabu ya Simba, wachezaji wetu, team manager, makocha, makapteni wetu na waandishi wa habari, assalamu alaikum. Awali ya yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika eneo hili leo na kuwa wenye nguvu na afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini nafahamu pia ndugu zetu wa Kristo nao wako kwenye mfungo wa Kwaresma. Kwa hivyo mambo mema yamekutana kwa wakati mmoja na jambo letu liko ndani ya miezi hii mitukufu. Bila shaka jambo hili lina baraka kubwa. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru Mobiad kwa kukubali kudhamini timu zetu za vijana kwa amount kubwa hii. Nafahamu kwamba haikuwa kazi rahisi. Nakumbuka tulianza mazungumzo miaka miwili iliyopita, lakini mazungumzo yale yalikwama. Nakupongeza sana CEO, ndani ya mwezi mmoja mazungumzo haya umeyamaliza. Nakushukuru sana. Sisi kama Simba Sports Club tunawaahidi Mobiad kwamba tutatumia vizuri fedha hizi katika kuhakikisha kwamba zinatimiza malengo yenu na malengo yetu. Kwani youth ndio mwarobaini wa soka letu. Mmefanya jambo kubwa, tunakwenda kutengeneza national team ya baadaye. Hakuna miujiza kwenye soka kama hukuwekeza kwenye youth. Simba tumeanza, nafikiri baada ya muda mfupi tutaanza kuona matunda yake. Na huko nyuma tuliwahi kufanya, bahati nzuri CEO umeliona hilo, Matola sasa amekwenda kuimarisha kitengo hicho. Na bahati nzuri Patrick yupo, Mgosi yupo, kocha wetu wa siku nyingi naye yupo. Kwa hivyo naamini kwa timu hii jambo letu hili linakwenda kufanikiwa. Ndugu wanahabari, klabu ya Simba kupitia management yake inafahamu na ina malengo ya kuchochea uwekezaji kwenye youth program, huku ikiamini kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa la usajili. Klabu ya Simba inakwenda kutengeneza shamba la kuvuna vijana ambao tunaamini watakuja kuwa msaada mkubwa kwenye klabu yetu. Kapteni Bocco, nadhani ile ndoto yako ya kuwa mwalimu wa youth team pia imetimia. Kila mara yeye amekuwa akinikumbusha kwamba mimi nataka kufundisha vijana, nataka kuisaidia Simba katika kuvuna vijana. Kwa hiyo nadhani ndoto yako ile inaendelea kutimia. Nakushukuru sana pia. Na sisi board na management ya klabu ya Simba katika kutimiza na kuhakikisha kwamba malengo haya yanatimia, tumekuwa katika mazungumzo na mfadhili wetu ndugu Mohamed Dewji Ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika, lazima tuwe na Youth Academy yetu. Na bahati nzuri ndugu Dewji amekubali, na hivi karibuni tutaanza ujenzi wa kituo chetu. Kwa hivyo Mobiad mmekuja wakati sahihi, kwani vitu hivi interface pamoja vitaleta matunda mazuri kwa klabu yetu. Nafahamu leo sio siku ya maneno sana, lakini siwezi kumaliza maneno yangu bila kuishukuru TFF, wizara kwa maana ya serikali, kwa kutunga mkono kwenye jitihada zetu za kulikuza soka letu kwenye nchi yetu. Nawashukuru wote waalikwa mliofika kwenye shughuli hii ya kihistoria katika kutengeneza vijana wetu huko baadaye kwa ajili ya manufaa ya soka letu la vijana. Lakini kabla sijamaliza, nitambue uwepo wa mjumbe wa bodi wa zamani ndugu Kita, ni mdau muhimu katika soka la vijana. Kwa hivyo nakukaribisha sana ndugu Kita, najua yeye ni mdau muhimu sana. Mwisho nilisahau kumtambua msemaji wa kispika au ni semaji la kafu. Natambua uwepo wako. Baada ya kusema
Anafundishwa. Kisayansi na kibiolojia, tabia nyingi zinabadilika hadi kufikia miaka 21. Baada ya miaka 21 kuna aina ya tabia inakuwa ni ngumu sana kuzibadili. Kwa mfano, ukitaka kujua lugha ya kuzungumza, tunasema ni hadi miaka 11 ndio unaweza ukamaster ile lugha vizuri kabisa. Hii ni sayansi ya mwanadamu na huwezi ukapingana na sayansi. Sasa kwa nini mpira wa vijana ni muhimu kutiliwa mkazo? Kwa sababu pale unapomchukua kijana akiwa mdogo ndio unaweza ukamfundisha kujituma, discipline ya muda, kujua umuhimu wa kufata tactical discipline, lakini umri ambao unaweza ukamtengeneza vile unavyotaka. Na hata filosofia ya timu, tunapozungumza kwamba sisi ni timu ya aina fulani, ni rahisi zaidi kujenga na mtu ambaye ni kijana bado. Kwa hiyo kimsingi nimeanza kwa kuelezea umuhimu, kwa nini youth soccer ni muhimu sana. Sababu mara nyingi watu tunasema tu tuwekeze kwenye vijana ili tuwe tuna timu bora mbele, lakini bila kujua sababu za kibiolojia na sababu nyingine ambazo ni za msingi sana. Leo hii, na ndio maana Simba tukasema the future is now, tunaamini kabisa ili tuwe na timu bora zaidi ya senior team ambayo itafanya vizuri sana, ni lazima kama Simba tuwe na timu ya vijana iliyo bora sana. Lakini ili uwe na timu ya vijana iliyo bora sana, ni lazima uiwezeshe na kuifanya iwe na uwezo huo. Tukiangalia kwetu sisi, Shabalala, Zimbwe, Bocco, hawa ni zao la watu waliowekeza toka wakiwa vijana. Na Simba sisi kama ambavyo tumekuwa mara nyingi tukiongoza kwenye maeneo mengi, tukaona ni muhimu sana kuangalia eneo la kuendeleza vipaji vya vijana wetu walioko nchi nzima. Na niseme wazi hapa, Simba inaenda mbele kutengeneza mfumo mzuri wa kutambua vipaji kwanza, kuvileta pamoja pili, na kuviendeleza. Kwa hiyo tutakachokifanya katika siku zinazokuja ni kuja na mfumo ambao tutaenda kila kona ya Tanzania, kwa sababu Simba kimsingi tukizungumza hapa tunafika kila kitongoji cha nchi inayoitwa Tanzania. Kwa tuna uwezo kutambua vipaji, tuna uwezo, tunaamini kabisa wa kuviendeleza vipaji hivyo, Na kuweza kutengeneza timu yenye vipaji vikubwa sana. Na hili halitaishia kwetu tu kama Simba. Tunaamini Simba imara yenye vijana wenye vipaji vikubwa sio tu itaisaidia timu ya taifa, lakini pia hata taifa la Tanzania. Lakini pia tutaendeleza kuufanya mpira wetu uweze kuwa mpana zaidi na kutoa fursa kwa vijana ambao leo hii wako vijijini, wako maeneo ambayo hawafikiki, lakini hawawezi kugundulika na kuendeleza vipaji vyao. Na inawezekana kabisa kwamba leo hii wachezaji wengi tunaowaona ni kwa sababu tu wana bahati. Tunataka tuondoe neno bahati kwa watu wenye vipaji. Tunataka tutengeneze mfumo ambao yoyote kijana ambaye sisi tunaamini kwanza awe anaipenda Simba na mwenye kipaji, tunaenda kumtengenezea platform ya kumtambua na kumwendeleza. Mfumo wetu huu hautaishia tu kwenye uwanja wa mpira, tunalenga pia kuwasomesha. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba tunaamini kwamba wazazi wenye watoto wenye vipaji sasa wajue kwamba kipaji kinalipa. Watoto tutatengeneza mfumo, tutaeleza namna gani tunaweza tukafanya catchment nchi nzima na kuwaleta pamoja. Kwa hiyo leo hii tunakuja hapa kuandika historia mpya Tanzania, kama ambavyo Simba wiki moja tu iliyopita tumeandika historia ya magoli mengi kwenye Champions League Tanzania. Leo hii tuko kwenye historia nyingine ya kuendeleza soka la vijana Tanzania. Lakini kingine ambacho ningependa kukieleza kwa uwazi ni kwamba mfumo wetu tutakaojenga utakuwa ni mfumo wa uwazi ambao utatoa fursa kwa vijana na ambao utakuwa endelevu. Kwa sababu mwisho wa siku, nadhani siku zilizopita ilikuwa ni kazi ngumu sana vile vipaji tunavyovitambua kuviendeleza kwenye next level. Na naamini kabisa kwa uwepo wa watu ambao ndani ya Simba wenye uzoefu mkubwa sana wa uendelezaji wa soka la vijana kama Patrick, na ningependa kumsimamisha meneja Patrick, naomba usimame. Unajua kuna watu ambao huwa chakula kinapikwa nyewe mnakula afu hamkijui mpishi ni nani. Meneja wetu huyu alishiriki sana kwenye kuendeleza vipaji vya wachezaji wengi sana vijana ndani ya Simba. Nikushukuru sana Patrick. Kwa hiyo ndio maana leo hii alieleza Ahmed kwamba mwisho tutaeleza kwa nini hao watu wako hapa. Patrick alishiriki sana kuendeleza vipaji. Tunamshukuru Mwalimu Kiondo pia na pamoja na Mgosi ambao wanaendelea sasa hivi, lakini tunaamini tutatengeneza mfumo bora zaidi ili kujenga vijana wenye uwezo mkubwa sana. Naomba mimi nimalize kuzungumza kwa kusema kwamba jana tulisema the future is now, lakini Simba inaamini kwamba the future is youth. Asanteni sana kwa kunisikiliza.